Ameshwa mbali huku Chukwu amewahi. Dakika moja sasa inavyoonyesha shughuli. Neno zuri kwa Singida kama wataweza kulitumia vizuri.
Ni eneo zuri, ngoja tuangalie kwa sababu vitu kama hivi unatakiwa ufanyie kazi kuanzia mazoezini.
Haya, Shafiki Batambuze ikionekana ndo anajipa jukumu hilo la kupiga foul. Okoa. Mwamuzi anafunika. Mkono wake umeashiria kwamba ni penalty. Mkono wa mwamuzi umeonyesha kibox cha penalty, ikiwa ni dakika ya mwisho kabisa ya kipindi cha kwanza. Ilipigwa ile na Shafiki Batambuze ikagonga nakana kwenye ile papatu papatu ya watu wawili pale, kama kapteni Yusuf Ndikumana, kwa namna moja ama nyingine mkono wake umehusika. Lakini kwa marejeo ya picha ukiangalia Metacha Mnata na Shafiki Batambuze. Filimbi imepigwa ndo anarejea nyuma kuvuta kasi. Auti ya kasi. Batambuze! Wanapata goli dakika mwishoni kabisa Singida. Penalti maridadi. Moja penalti nzuri na kwenda kimiani, na bila shaka watakwenda mapumziko na goli hilo moja.
Mpigaji kapiga vizuri na ni moja ya vijana ambao wanaitendea haki namba hiyo wanaoicheza kwa kweli. Kutazama kabisa marudio jinsi ambavyo alivyomdanganya golikipa, golikipa amekwenda upande mwingine na yeye akaenda upande mwingine. Kwa hiyo ni penalti nzuri na mulwa.
Na kwa ni goli lake la pili kijana huyu Shafiki Batambuze Sengimana. Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika, Mayombya Abdul Karim Segeta. Abdul anaingia nao, anawekwa chini. Mwamuzi atasemaje? Kwanza anajisachi kabla hajaamua. Kabla hajaamua chochote anajisachi kwanza, anaambia hebu nendeni pembeni. Kadi ya njano. Bado ule mkono hajauonyesha mahali popote kwanza. Wakati mashabiki wakiendelea kushangilia, sababu alikuwa anaingia nao ndani Abdul Karim Segeta akasukumwa na Deus Kaseke ndani ya 18. Mwamuzi kaanza na kujisachi kwanza kadi, sasa mkono hajauonyesha popote.
Tulikuwa tunashuhudia kwa sababu hiyo ni akili ya mchezaji, amepata mpira, amedrive.
Naam, ni penalty. Naam, ni penalty na inapiga Habibu Kiyombo, huenda likawa goli lake la 9 na yeye anafukusia fukuzia kiatu. Kiyombo anaisawazishia Mbao FC. Mbao FC wanasawazisha, anaweka pozi kidogo la picha, alafu analeta mpira kati kati. Mbao wamenyanyuka sasa, wamerudi mchezoni.
Tulikuwa tunaangalia mchezaji huyu ambaye ameingia kipindi cha pili, kafanya akili ya kimpira kwa sababu kapata, kaweza kudrive kiasi ambacho mpaka Deus Kaseke kaja kumfanyia madhambi. Kwa hiyo kuna mabadiliko, nilikwambia kwamba haya mabadiliko hasa wachezaji wawili walioingia imeweza kuchangamsha safu ya ushambuliaji ya timu hii ya Mbao. Kwa hiyo ngoja tuangalie sasa, kwa sababu tunaweza kusema ndio mpira unaanza sasa.
Magoli yote yakiwa yamepatikana kwa njia ya mikwaju ya penalty mpaka sasa 1-1, na wapigaji wote wakipiga vizuri, lakini ikiwa goli la 9 kwake Habibu Haji Kiyombo.
Na goli ni hilo hilo.
Upande huo huo waliopata timu ya Singida na ndio wamepata timu ya Mbao.
Kama umepitia pitia jiografia basi ule ni upande wa kusini, upande wa kaskazini kumradhi. Chuku penyeza maridadi ile, Lubinda umechelewa. Amos Abel Mayombya cheza maridadi, Hussein Kasunga tani nzuri, Kiombo Hussein Kasunga Suva Amos Abel rudisha ndani, Habibu Kiombo. Mwamuzi anasema mpira uendelee. Kaseke Kenny Ali Mwambungu Chuku kamia upande wa kulia, Lubinda Mundia kaa uzuri, Yusuf Ndikumana ambaye mimi ndo kapteni hapa kupita shughuli nyingine. Geuka nzuri ile, Bakari Ngalema Njole Yusuf Ndikumana chonganishi ile, lakini ameiwahi David Mwasa, mchezaji mkongwe wa timu, wengi wamemkuta hapo. Batambuze Mudathir Kagoma Kenny Ali Chuku Mudathir onesha vitu naye kidogo. Batambuze Shafik mpira una mwenyewe sasa, umempata mwenyewe. Kiombo kwa kufanya sensa mmoja mmoja na wai goalkeeper Ali Mustafa.
Kuna burudani sana.
Batambuze akisema kaeni ndani kabisa, mimi naileta hapo hapo. Shafiki jenyua juu juu kwenda nje, goal kick Yusuf Ndikumana. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee hivyo hivyo. Mudathir Kenny kaukosea, Deus Kaseke, goli la pili kwa Singida United. Beki yule mara baada ya kukosea tu kidogo kamkuta Deus Kaseke anaukwamisha mpira wavuni na kuiandikia Singida United goli la pili. Kama maskara maskara hivi anaweka kimiani mpira ule. Moja ya goli ambalo ni lizuri, na sasa wanaongoza wao Singida. Kosa alilofanya beki limemgharimu.
Wanasema one mistake one goal. Kosa ambalo kalifanya beki wa timu hii ya Mbao limeweza kuwa gharimu katika kipindi hiki, na Deus Kaseke akatumia uzoefu huo kuweza kujipatia goli zuri kabisa. Kwa hiyo naweza kusema sasa wametangulia kupata goli lingine la pili. Kwa hiyo ni makosa ambayo yamefanywa na huyu David Mwasa, mchezaji mkongwe, mchezaji mwandamizi wa timu hii ya Mbao.
Asema ukifungwa ina maana ulikosea.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.